Na Grace akawaahidi kwamba nawahakikishieni kwamba kiwanda hiki kitakuwa kama maisha yangu, nitafanya kazi kwa kadri niwezavyo kuhakikisha nitafikisha malengo ya kiwanda hiki. Basi ilikuwa surprise sana, akasema basi anyway let's celebrate to fry. Basi mwisho wa siku Grace anafurahi na mambo yanaendelea. Haya, wakati mwingine tena tunaona kwa upande wa Mr. Williams akiwa na familia yake pale, anapokea ripoti kwamba amepata faida ya naira milioni 12. Anafurahi sana, anaishirikisha familia. Mke wake anamwambia yes, nilikwambia ukijiunga na wale investors utapata mzigo mrefu, utapata faida. Na kweli inaonekana alijiunga na wale mabwana. Baada ya kufika nyumbani alimuelezea mke wake kwamba amefanya maamuzi ya kusaini ili ajiunge na wale investor wawe partners, na faida amepata sasa hivi naira milioni 12. Kwa ni furaha sana katika familia yake. Haya, huku tukirejea kwa bibi Grace, yuko zake tayari ofisini, anastaajabu, anashangaa namna ambavyo Mungu amemtendea maajabu, kambadilisha kutoka homeless girl, yani kutoka kuwa binti wa kitaa mpaka kuwa boss kabisa, top wa kiwanda hiki cha maji. E bana, binti ya Amini anashangaa, anamshukuru sana Mungu kwa watu waliofikia. Anakaa kwenye kiti, mara anapokea simu kutoka kwa mmoja wa wasimamizi wa magari ambao yanasambaza maji, akimwambia bwana, gari moja imeharibika, kuna fedha zinatakiwa. Lakini kwa upande wake Grace anamwambia usijali, basi anyway, hebu cheki na mhasibu akisha basi ana authorize hizo pesa ama anatoa hizo fedha kwa ajili ya gari iweze kutengenezwa. Basi mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, na jamaa anasema sawa madam, nitafanya hivyo. Anakata simu basi, lakini anampa ripoti kwamba magari mengine yanaendelea vizuri. Kwa upande wake Grace anasema da say, yani maisha yamebadilika ghafla, amechange kwa muda mfupi sana. Mimi binti tu wa mtaani, hatimaye na mimi naitwa madam, naitwa madam kweli. Basi alikuwa amini, anamshukuru Mungu kwa watu waliofikia. Haya, kwa mashoga zake sasa huku Sonia pamoja na Ada. Sonia anamuuliza Ada, he, vipi ulienda na yule mwanaume? Akamwambia ah, sikuenda naye bwana. Kwa nini? Ah, fedha zake ndogo, hela yake ndogo haitoshi, nimemkataa. Sonia anamuuliza wewe unataka hela kiasi gani? Kama mimi nataka pesa kama alizonazo Grace. Sonia anamuuliza Grace, Grace yupi huyo? Akamwambia Grace huyo huyo unayemjua wewe. Grace ninayemjua mimi? Grace yupi? Akamwambia wewe. Grace sasa hivi ana pesa nyingi. Grace sasa hivi ni doni, ni mama anakula hela balaa na pesa. Wewe unaona Grace amepita, wewe unaona kwenye social media kiwanda kikubwa kimekabidhiwa kwa homeless girl, kwa binti tu wa mtaani. Hujaiona ile story? Binti wa mtaani ambaye anaitwa Grace. Kaambia niliona ndio, lakini sasa sikuzingatia, sikuconcentrate sana. Sikujua kama ni Grace huyu. Ina maana unamaanisha Grace huyu? Kaambia Grace huyu huyu sasa shoga yangu nakwambia Grace ana hela, ana pesa, ana mpunga. Grace ana mpunga jamani, Grace ana hela. Fanya mpango kamuone. Sonia ile hali ama ile taarifa alipokea kwa namna nyingine ya tofauti. Kuna namna aliumia, kama unavyojua sasa sisi wanadamu, kugundua kwamba yule binti ambaye alikuwa anamsema na mnyali na mdharau, leo hii kawa top, kawa boss, the big girl. E bwana, imemuuma sana. Tuone itakuwaje hapa. Haya, tukirejea tena kwa Mr. Williams wakiwa kitandani na mke wake, anasema bwana, investors tena wamenitaka niwekeze naira milioni 21 kwa ajili ya biashara yetu. Mke wake anamwambia okay, kama amekwambia hivyo, lakini amekwambia kwa faida ya shilingi ngapi? Akamwambia kwa faida ya shilingi milioni 33. Ya, kama kawaida, kama kuna faida weka tu mzigo. Mr. Williams anashawishiwa na mke wake. Hapa nahisi mke wake kama kuna kitu kinaendelea kwenye hizi mambo hizi za wao ma investors ambao wana kama wanamchezesha kamari, nahisi kama wanamchezesha kamari huyu mzee Williams. Anyway, tutajua mbele zaidi. Haya, baada ya wakati huo, baada ya kupata taarifa Sonia kwamba Grace sasa hivi amekuwa ni binadamu mwingine, she's another girl, she's the big girl, she's the big girl, yani mdada mmoja ambaye yuko vizuri na pesa na mpunga mbaya. Imemuumiza sana hii. Akiwa dukani anatafakari, why? Kwa nini yeye na sio mimi? Kwa nini Grace afanikiwe na sio mimi? Yani inamuuma sana, na hii ipo kwa watu wengi sana hii. Unapofanikiwa na watu wako ambao umehustle nao, kuna namna ambavyo wanakuwa wanaumia, na hii inatufundisha hapa kwenye movie hii hapa ya Saving Grace. Akawa anasema nitafanya kila niwezalo, nitatumia nguvu zangu zote kuhakikisha namrudisha kule alipotoka na kwa Grace yule wa zamani. Mara wakati huo pia anatokea mteja akiwa anahitaji maji, anaambia maji hakuna. Maji hakuna, si maji hayo. Nakwambia wewe maji hakuna, usikii au? Akawa anamgombeza, akamwambia yani lango mwenyewe tena alafu unanitukana. Excuse me, akaondoka zake. Lakini bado endelea kuwaza kwamba huyu Grace lazima nimrudishe alipotoka, hawezi kuwa big Grace kama huyu. Mara anapokea simu. Simu hii inampa taarifa kwamba rafiki yake Ada amekamatwa, yupo kituoni kwa kosa la wizi, ameiba simu ya askari pamoja na pesa zake. Anasema okay, poa poa, nitacheki basi na ndugu zake. Baada ya kata simu ndo napata wazo, ehe, nimeshapata chanzo cha kuonana na Grace. Nimpe taarifa hii kwamba Ada rafiki yake amekamatwa, so nimepata sehemu ya kuanzia. Haya, Grace sasa anaingia katika wakati mgumu. Tunamuona rafiki yake ameamua kufanya jambo, arudi kule alipotoka. Mambo hayo. Haya, huku tunamuona tayari bibie Grace amempokea. Sonia ameingia nyumbani kwa Grace, anapokelewa na nini, anashangaa, yupo kwenye jumba kubwa, anaishi maisha ya kifahari, anamsifia pale kinafiki, wow Grace jamani, una maisha mazuri, wow.
Da, haya maisha wengi tunaota tudhani kama tutaishi kama ya hata mwenyewe siamini naishi maisha haya, yani ni Mungu tu, ni neema za Bwana kwa kweli amenifanyia haya, ametenda haya ambayo ameweza kuyatenda. Kwa kweli Grace nikushukuru sana. Akamwambia ya vipi lakini unaendeleaje? Niko poa. Vipi Ada anaendeleaje? Ndo anampa taarifa kwamba Ada amekamatwa. Yeye kwa issue gani? Kwamba alikuwa ameiba simu ya askari pamoja na hela zake, so askari alitrack ile simu ndivyo wakafanikiwa kumkamata. Akamwambia sasa mimi nakuaje, nafanyaje hapo, mimi nitamsaidiaje? Ndio hapo namwambia lakini kumbuka Grace, sisi ni kama dada, sisi ni wadada, sisi ni sisters, kwa hiyo lazima tusaidiane. Grace anauliza sisi, mimi naita tushakuwa dada tena. Ndo akaanza kukumbuka, ndo pale sasa ikabidi Sonia aanze kujishusha na kwambia samahani bwana Grace, najua nimekukosea, najua mwanzo nilikuwa nikikutreat vibaya, nikikusema na nini, lakini naomba nisamee. Akapiga mpaka magoti. Baada ya kupiga magoti, Grace ikabidi amwambie bwana usijali bwana, usishuke hivyo, nimekuelewa, usijali, kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa. Basi akamsamea, maisha mengine yakaendelea. Sasa watazame waone namna ya kuweza kumsaidia rafiki yao Ada. Huku sasa kwa upande wake Mr. Williams akiwa anafikiria na tafakari, wale investors wanataka mzigo mwingine tena uwekezwe ili jamaa apate faida. Kuna kitu kama kinaendelea, mzee nadhani anachezeshwa kamari hapo. Lakini sasa kama anatafakari namna atakavyopata mzigo ataupataje. Lakini kwa upande wake bibie Alicia anambia usijali, mimi nitafanya mpango upate mkopo sehemu. Mzee anafurahi sana pale na maisha yanaendelea. Haya, mambo ya mkopo yameanza. Sijui itakuwaje kwa mzee Williams na huyu bibi Alicia. Haya, huku tena tunamuona kuna jamaa huyu anaitwa Mr. Gregory, anamsumbua sana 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 Grace. Ni kama anamtaka, anataka awe katika mahusiano, aanzishe maisha mapya, awe mume wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akimfuatilia sana Grace, lakini Grace hamuelewi. Sawa, Grace akamchana sana pale kwamba mimi siwezi kuwa na wewe na vitu kama hivyo kwa sababu na mambo mengi sana ya kufanya. Baadaye Grace anaingia ndani, bado mchizi anamfuata, na wakati anamfuata mule ndani alikuwepo ndani akiwa na rafiki yake pale, na rafiki yake huyo anaitwa Sonia. Jamaa endelea kumsisitiza na Grace anamtambulisha Sonia, bwana huyu ndo Gregory ambaye amekuwa akinisumbua muda mrefu. Sonia anampa mkono Gregory, lakini Gregory kama anamkataa hivi. Basi Sonia anasema anyway, ngoja mimi niwaache, anatoka zake. Wakati huo bado Gregory anaendelea kumshawishi sana Sonia awe naye, lakini Sonia anakataa. Haya, huku upande mwingine tena tunamuona Mr. Williams. Mr. Williams akiwa amepatwa na mshtuko, mke wake anakuja, vipi? Kaambia wale watu wako, wale investors ambao wamenitambulisha, naona kama ni watu ambao ni matapeli. Kivipi? Kwa nini umefikia kwenye hitimisho hilo? Sababu toka nimeweka ile la kwanza waliotaka naira milioni 21 bado ikuingiza faida, nikaweka na pesa zangu zote kutoka benki bado haingizi faida, na wapigia simu wapokei, naona kama vile ni watu ambao ni matapeli. Mke wake anamuuliza sasa utafanyaje? Kaambia unaniuliza tena nitafanyaje? Nitafanyaje au tutafanyaje? Wewe ndio umenitambulisha watu nilikuwa siwafahamu. Basi ni kama Mr. Williams ameshtuka hivi kwa kile ambacho amekisikia. Lakini huku tunamuona Alicia akiwa na ule boss wa hiyo mchongo wote ambao anaofanya, lakini pia akiwa na Gregory. Kwa hiyo Gregory anaonekana anacheza michezo huku na huku, yuko katika upande wa kule wa Grace, lakini pia yuko upande wa huku wa Mr. Williams. Ni kama anacheza mchezo, na kweli hapa inaonekana kwamba wameshafikia hatua nzuri na sasa wanataka kuimiliki kampuni ya mzee, na hii wamempa nafasi Alicia afanye mpango, mzee asaini ndani ya wiki moja, mzee asaini ili akabidhi kampuni iwe chini yao. Kwa hiyo kumbe kweli bwana, hii ilikuwa ni fraud ambayo anaicheza kati ya jamaa pamoja na mzee Williams, na mzee Williams anaenda kamatika na sasa anakwenda kufilisiwa na anataka kumshawishi asaini ile kampuni na kampuni iwe chini ya jamaa. Basi wanaagana pale na kuondoka zao. Haya, hapa tunamuona mzee anaumwa, pressure imempanda kweli kweli, na anapigiwa simu, Auntie Alicia hapokei simu. Ana mama mzee anamwambia basi hebu mpigie rafiki yangu mmoja anaitwa Rich, Rich naye hapatikani. Kwa hiyo mambo ni magumu, lakini baada ya muda mara Auntie Alicia anafika, lakini Auntie Alicia anagoma kutoa msaada wowote, lakini anaambia endapo atakuwa tayari kusign documents ndipo ataweza kumsaidia. Kwa hiyo mzee pressure imempanda, maana fedha zote ametupa kule kwa wawekezaji akiamini kwamba atapata faida, lakini hana hata mia, na mwisho wa siku sasa hivi anadaiwa, benki inamdai na hana hata mia hapo alipo. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba anaambia tu asign document ili kama inawezekana, manake auze nyumba yake ili wao waweze kulipa lile deni na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amebaki kwenye utata. Haya, siku nyingine tunamuona bibie huyu anaitwa Grace akiwa amefika kwa ajili ya kumuona rafiki yake Ada ambaye ameshatoka tayari, ametoka zake lock up na hapo anampa hai na nini, lakini kama kawaida yake Sonia anamjibu majibu mabaya sana Ada, lakini kwa upande wake Grace anaambia usijali, usimsikilize huyo. Grace anaamua kutoa kumwandikia check ya naira 500,000. Bwana Ada anafurahi sana kwa kile ambacho amekipokea. Sonia anashtuka, anapata mshangao kuona fedha nyingi zimetolewa kwa rafiki yake Ada. Inamuuma tena inamuumiza hiyo, lakini mwisho wa siku Grace anaambia usijali. Ada anashukuru sana mpaka atakapiga magoti, anambia no, usijali, usifanye hivyo, it's okay, wewe kwa sasa hivi mkacheki apartment yoyote na nini, mimi nitamaliza na mambo mengine yote, kwa hiyo usijali, sawa sawa. Lakini kwa upande wake Grace anapanda ndinga yake, anamsha.
Sonia anaumia sana. Kesho yake Ada akiwa tayari anatoka zake hapo ndani na nini, kashavaa vizuri kapendeza na vitu vyake, anacheki utaratibu mwingine wa kutafuta apartment kama alivyoambiwa, lakini bado anamuona upande wake Sonia anakuwa na tabia moja, anakuwa na roho na wivu na muuma, lakini Ada anamchana kwa hiyo roho aliyokuwa nayo kwamba haipendezwi, wewe kubali tu, umeshashindwa, mwenzako ameshafanikiwa, so ni bora upende mafanikio yake ili nawe pia yakufikie. Basi anamchamba pale rafiki yake, naye Ada anamsha zake anasepa. Haya, kwa mara nyingine tena mtu mzima Gregory ama Greg akiwa ofisini kwa Grace akiendelea kumtongoza bibie amkubalie, lakini bibie bado anaendelea kuwa mgumu, anamkataa, anaendelea kuwa mgumu, lakini mwisho wa siku Greg anaamua kuamsha, anaambia basi anyway nakuachia zawadi, mimi naondoka zangu. Ambia kitu gani? Njoo kwa zaini nini? Kaambia ni chakula. No, ondoka chakula chako. Greg anakiacha, anaondoka zake. Lakini akiwa amekaa peke yake, maana Greg amekuwa akimsumbua muda mrefu sana. Akiwa amekaa peke yake, Grace anaona lakini kama anachofanya sicho, kwa sababu nitakuwa peke yangu mpaka lini? Kwa sababu mwisho wa siku lazima niwe na mtu ambaye nitafanya naye maisha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naona tayari taratibu Grace anaanza kushawishika na mtu mzima Greg. Sijui itakuwaje. Anyway, tunakuombea itakavyokuwa. Yes, tunamuona hapa gizani akiwa Greg yuko barabarani anasimamisha gari na nini, mara Grace anafika, namuona, anamwambia, anamwamrisha dereva wake asimamishe gari, anamuona Greg, anamwambia Greg vipi? Ah, poa, inakuwaje poa, mbona uko hapa bwana? Sorry, nimekuwa mtu mmoja ambaye nakutreat vibaya na nini, I'm so sorry. Anambia usijali. So unafanya nini hapa gizani? Ni hatari sana, bora ungeenda kwenye gari. Akamwambia no, usijali, mimi gari yangu imezingua kidogo, imeharibika hapa, lakini nafanya taratibu niingie hapo kati ni cheki namna ya kufanya. Basi anyway, basi naomba ingie kwenye gari nikupeleke mpaka hapo ile eneo husika ukacheki msaada kwa ajili ya gari yako. Basi jamaa anaingia zake kwenye gari ya Grace na mambo yanakuwa kama hivyo. Haya, mambo yamekuwa tofauti bwana. Ndani ya nyumba ya Mr. Williams anatengwa ndani ya nyumba yake mwenyewe. Mr. Williams hana hata mbuni. Unajua mbuni hana hata mia, na kiasi kwamba hata chakula pia imekuwa ni issue. Sasa hapa huyu mwanamke wake Alicia anaamua kumnyima chakula na mzee anamwambia Alicia, sijala chakula muda mrefu na mimi natumia dawa sasa hivi, ni vema ungenipatia hata chakula nipate kula. Akamwambia nikupatie chakula wewe kwa shilingi ngapi, kwa kiasi gani unachoingiza hapa ndani? Kuna siku hata moja umeingiza hata mbuni hapa kwa ajili ya chakula? Sasa fanya hivi, leo ndo siku ya mwisho ambayo nakupatia chakula changu, sawa? Mpaka pale utakapokuwa tayari kusign the document. Kwa hiyo mwisho siku ni kwamba Alicia anajaribu kutumia kila mbinu ili Mr. Williams asign document kwa ajili ya kuuza nyumba yake. Si anadaiwa, si ana mia, si njaa inamuuma. Kwa anaamini kwamba huyu atasaini tu kudadeki. Anaamini atasaini. Bas anyway tu itakavyokuwa. Mimi ni Kaka G. Hii movie bado inaendelea. Bado inaendelea.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.